Devils Triangle ama Bermuda Triangle. Hii ni pembe tatu ya Bermuda ambalo ni eneo katika bahari ya Atlantiki ikiwa inapatikana Florida, Bermuda na Puerto Rico ambalo ni eneo la takribani kilomita 700,000. Sehemu ambapo meli na ndege nyingi zimepata kupotea katika mazingira tatanishi sana kiasi kwamba wanasayansi wameshindwa kuelezea kwa kina na kujikuta wakisema pana maajabu yasiyoelezeka, na hii ndiyo sababu ya kujulikana kama Devils Triangle, yaani pembe tatu ya shetani. Na hivi hapa ni baadhi ya vyombo ambavyo vimewahi kuripotiwa kupotea katika eneo hili la Bermuda Triangle. US Navy Bomber katika mazingira ya kutatanisha Julai 1945. US Navy Bombers 5 zilikuwa zimebeba watu 14 zikitokea Fort Lauderdale. Hizi zilikuwa zimepelekwa huko kwa ajili ya mazoezi na wanajeshi, ila cha kushangaza zilipotea. Inasadikiwa kwamba kompasi ya kiongozi wa msafara huo ilishindwa kufanya kazi na yenyewe kujikuta ikipotea baada ya kuzunguka na kuishiwa mafuta. Na hata hivyo, ndege iliyotumwa kwa ajili ya uokozi nayo na yenyewe ilipotea ikiwa na watu 13 ndani. Waliopotea walitafutwa bila mafanikio na mwisho wakahitimisha kwamba ndege hizo zilipotea kana kwamba zimeelekea sayari ya Mars. Ndege nyingine ni Flight 19, Desemba 5 mwaka 1945, ndege ya mafunzo ya warusha mabomu ya TM Avenger ilitoweka ikiwa juu ya bahari ya Atlantiki. Taarifa za mawasiliano ya mwisho kati ya marubani na wanaanga wa Marekani zilijulisha kuwa hali ya hewa ilikuwa ni ya dhoruba katika bahari licha ya kutokuonyesha tatizo lolote la usumaku wa dunia. Ndege ya kivita ya KC-135 Stratotanker mnamo Agosti 28 mwaka 1963, ndege za kivita za Marekani zilitangazwa zimegongana katika bahari ya Atlantiki, lakini ukweli kutokana na utafiti uliofanyika na KUST, kutokana na uchunguzi uliofanyika na Air Force, hizi ndege mbili hazikugongana kwani zilikuwa umbali mrefu takriban kilomita 260. Hii ni baada ya uchunguzi wa mabaki yaliyopatikana. Chombo kingine ilikuwa ni SV Spray. Ilikuwa ni mashua iliyoundwa kama meli na Joshua Slocum ambayo ilitumia kuzungukia ulimwengu mnamo mwaka 1895 hadi mwaka 1898. Mnamo mwaka 1905 Slocum aling'oa nanga kutoka Vineyard Haven kwenda Venezuela. Akiwa safarini, mashua hii haikupatikana wala Slocum mwenyewe hajawahi kuonekana tena. Vyombo vingine ni pamoja na meli ya Mary Celeste, meli ya SS El Faro iliyozama Oktoba 1, 2015 na vijana wawili Austin Stephanos na Perry Cohen waliokuwa wakivua samaki eneo la Bermuda mnamo Julai 2015. Wadau mbalimbali wakiliongelea eneo hili la Bermuda Triangle wanasema kuwa sehemu hii inayoitwa pembe tatu ya Bermuda au pembe tatu ya shetani, Devils Triangle, ina ukubwa wa square miles 500,000 ya eneo la bahari upande wa kusini mashariki mwa jimbo la Florida, Marekani. Kwa wanahistoria wanamkumbuka vizuri kabisa mtu mmoja aliyejulikana kwa jina la Christopher Columbus. Yeye anasema kwamba wakati amefika maeneo haya kwa mara ya kwanza, ambapo inasemekana yeye ndiye aliyegundua eneo la Marekani, aliripoti kwamba aliona moto mkubwa ukidondokea eneo hilo na inasadikiwa kwamba ni kimondo. Anaendelea kusema kwamba baada ya wiki kadhaa palitokea mwanga fulani ambao yeye hakuelewa ni wa kitu gani, ila wajuzi wa jiografia wanadai ni kimondo hicho. Pamoja na hayo, amezungumzia masuala ya kusoma kompasi. Wanasema kuwa ni kwa kuwa eneo hilo hapa kwa wanajiografia baadhi ya wanasayansi wanaamini kuwa katikati ya pembe tatu ya Bermuda kuna shimo ambalo maji ya bahari huzunguka kwa kasi kubwa sana, hivyo huvuta meli na ndege zinapokaribia eneo hili. Mfululizo wa kupotea kwa baadhi ya vyombo na vingine kukutwa vimetelekezwa Ndio hasa unaowatisha watu kuhusu eneo hilo. Tangu mnamo mwaka 1964, jina la pembe tatu ya Bermuda lilibuniwa na kusambazwa na waandishi wa habari wakijaribu kueleza kupotea kwa boti, meli na ndege katika eneo hili. Kitabu cha Balitzi cha mwaka 1974, The Bermuda Triangle, kiliuzwa mara milioni na kusambaza habari za eneo linaloaminiwa kuwa na hatari za kipekee. Inadaiwa kutoweka kwa ndege na meli katika hali isiyojulikana ambayo haiwezi kuelezwa kama makosa ya binadamu, uharamia, hitilafu ya vifaa au maafa ya kiasili. Tamaduni maarufu zinahusisha kutoweka huku na jambo lisilo la kawaida ambalo haliwezi kuelezwa kwa njia za kisayansi, kutanguliwa kwa sheria za kifizikia au shughuli za viumbe visivyo vya kawaida, yaani aliens. Nyaraka nyingi hufafanua. Hata hivyo, sehemu kubwa ya madai haya ya sehemu hii haijaripotiwa kwa umakini na baadaye kurembeshwa na waandishi na mashirika mbalimbali rasmi yanasema kwamba idadi ya aina ya kutoweka kwa vyombo katika eneo hili ni sawa na eneo lolote la bahari. Bado zipo dhana nyingi sana kuhusiana na eneo hili la Devils Triangle ama Bermuda Triangle. Mwisho wa makala hii ni mwanzo wa makala nyingine tukikuletea zana hizo mbalimbali ambavyo watu wanakuwa wanaamini kuhusiana na eneo hili la Bermuda Triangle. Basi kwa makala mbalimbali nzuri kabisa, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu na kulike ukurasa wetu wa Facebook. Asante sana.